Mradi unaendeshwa kihasara na ni hasara tupu, sio uongo. Ndio maana Mswahili anasema mshale kwao porini. Kwa hiyo hawatufai, hatuna haja ya kujadili.
Tumeshirikiana sana na wewe katika mambo mazuri yote, haya mabaya hebu wachukue tubadilishie tafadhali sana. Asalamu alaykum.
Mradi wa Kolo wa maji uko empty, hauna hata shilingi.
Nilitarajia Kolo litakuja kwa ajili ya mambo ambayo bado hayajakamilika, lakini kubwa limenileta ni jambo ambalo limekamilika. Maji yapo, kila kitu kipo, watu hawapati maji. Nataka kujua hasa sababu ya msingi ya kukatisha huduma ya maji, alafu sababu hiyo niambie pia ni kwa nini mpaka imefikia wiki nzima wananchi hawapati maji, kwa sababu ipi hasa ya msingi?
Mradi wa maji wewe ndio unawapa kiburi. Mimi nasema ukweli. Kwa sababu wewe kama ungekuwa msimamizi mzuri, huyu mbunge asingekuja hapa, wewe ulikuwa unalimaliza hili tatizo. Sasa wewe kama kiongozi wetu umekuja kufanya nini saa hizi baada ya kumsikia mbunge anakuja? Sisi hatutaki kukuona wewe na hao wahudumu wako wa maji hatutaki kuwaona. Sawa?
Sisi kabla ya kuja wao tulikuwa na mradi wetu, au mtueleze huu mradi ni wetu au wa nani? Tulikuwa tunauendesha na watu wetu tumewafundisha, wanaendesha vizuri, na akiba benki ipo, na mpaka tulikuwa tunafikia mahala tunaamua kunafsisha na tunapata faida. Lakini tangu walioingia hapa ni mwezi mmoja, ni mwaka mmoja na nusu, katika milioni sijui ngapi walizoingizwa zote zimeliwa pamoja na akiba yetu. Wanatufaa hawatufai? Mheshimiwa Mbunge, tafadhali hao watu chukueni, hatuwataki.
Mheshimiwa Mbunge, ukiachana na hii changamoto ambayo imetokea na kusababisha wananchi kukosa huduma ya maji kwa muda wa wiki moja, lakini huko nyuma hatukuwahi kupata changamoto kusikia malalamiko kwamba wananchi wanakosa huduma ya maji.
Lalamiko kubwa, maji yanatoka masaa mawili tu.
Maji hayatoki masaa mawili, sisi tunatoa maji masaa 7, kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7. Sisi wote ni Waislamu, tuseme ule ukweli, tusiseme uongo kwa sababu mheshimiwa yuko hapa. Huu mradi una mfunguliaji maji kule na kuna mfunguaji tenki maji likishajaa. Kwa wale mlinzi anapofungua maji anafungua masaa 7 na yule anaachia anafanya masaa 7. Sasa ukiniambia anatoka masaa 2, huu ni uongo. Tuseme ule ukweli. Aje hapo mlinzi umhoji hapo, anafanya kazi masaa mangapi?
Semeni ukweli, maji kwa kawaida yanatoka masaa mangapi? Watumia maji wanasema maji yanatoka masaa mawili. Mwenyekiti, unaonekana na wewe unakuwa utoshi kwa namna hiyo. Umeelewa mwenyekiti? Kumbe wewe hujui maji yanatoka muda gani. Sehemu yoyote ambayo haina mahusiano mazuri, maana yake msitegemee kwamba mtafanya kazi yenye tija. Sawa jamani? Jambo la pili nilipogundua kwamba wananchi wanapata shida, manake tuna taasisi, tuna shule, tuna zahanati, hawapati maji kwa uzembe tu. Akienda mgonjwa anayehitaji maji, manake anapata tatizo kubwa. Sasa kutokana na hilo tunahitaji utatuzi wa tatizo hili kwa haraka sana. Kwa maana hiyo, mkurugenzi anatakiwa achukue hili kwamba yeye sasa awe ndo mhudumu, atajua namna atakapo, kwa sababu mafundi kama ni hawa atajua atakapopata watu wake ili waje waweze kuwasaidia watu hawa wapate maji. Lakini mkurugenzi aje awaite watu hawa, mkurugenzi mwenyewe asitume mtu, aje atoe elimu juu ya jambo hili. Na sisi mlitumia gharama kuwaita watu wengi, mkatupa elimu ya jambo hili ambalo lilipelekea kwamba mafundi tunawahitaji, wahasibu tunawahitaji, lakini sio wa kutumia fedha zote za mtaa zikaisha, alafu hakuna kusomeana mapato na matumizi. Na tukawashauri tukawaambia, ili litokee hilo ni lazima sasa taasisi hizi zisihudumiwe na mtaa mmoja, manake fedha zote zitaisha, tutashindwa kuupanua huu mradi. Na kwa sababu malengo yetu mradi huu uende sehemu nyingine, tunahitaji tenki kule, tunahitaji lijengwe tenki kule lishushe maji huku. Nisije nikasikia tena suala hili limetokea hali ya kuwa kila kitu kipo sawa, maji yapo, tenki lipo, Wafungua maji wapo na kila kitu, rasilimali zote zipo. Mheshimiwa Rais anatarajia kutuona sisi wasaidizi wake tunasimamia huduma za wananchi ambazo tayari zilikwisha gharamikiwa, na tunatarajia mambo makubwa mawili. Kwanza, huduma iendelee kuboreka, na pili, wananchi wapate huduma, lakini huduma pia isambae maeneo ambayo hayajafikiwa na huduma.